Kuna wale ambao kwamba wanakataa haswa hata tawassul kwa Sayyidina al-Abbas, wasema hakuna tawassul pia katika hadithi hii. Kwa nini? Wanasema hapa kuna takdir, kuna neno ambalo kwamba lataka kukadiriwa. Neno gani? Wasema ni dua, yani natawassalu biduai ammi nabiyina, tutawassal kwa dua. Kwa hivyo walitawassal na dua, hawakutawassal kwa Abbas mwenyewe. Inakuja shubha kama hii, Sayyidina Umar alitawassal kwa dua ya Abbas, hakutawassal na Abbas mwenyewe. Tuambia la, alitawassal na Abbas mwenyewe, hakutawassal na dua ya Abbas, kwa sababu hapa atuambia wattakhidhuhu, mfanyeni, akusema wattakhidhu duaa, wattakhidhuhu, ha dhamiri iko wazi kabisa, yarudi kwa Abbas. Mfanyeni huyu Abbas, ama mchukueni huyu Abbas na mchukulieni huyu Abbas wasilatan ila Allahi fima nazala, kuwa ni wasila kwa Mwenyezi Mungu, kwa fima nazala bikum, kwa yale yaliyowafikia. Kwa hivyo wasila ni nani? Ni Abbas radhiallahu anhu. Masala ya kusema ni dua ya Abbas radhiallahu anhu ni makosa kabisa, na nashangaa ninaposikia watu wanasema bana irada ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anavyokusudia, yani katika undani wake ama moyo wake ni kuwa anakusudia dua, yani akisema biammi nabiyina akusudia dua ya ammi wa mtume wetu. Twajibu kusema irada mahalluha alqalb, irada sehemu yake ni moyoni. Ikiwa Sayyiduna Umar alikuwa anakusudia dua na irada sehemu yake ni moyoni, uliingia vipi katika moyo wa Sayyiduna Umar mpaka ukajua alikuwa akusudia dua? Iko wapi karina yenye kukujulisha kuwa akusudia dua? Alafu ukisema dua inakuwa ni khilafu dhahir, na kwenda khilafu dhahir ni batil. Dhahir iko wazi, biammi, tutawassal na ammi, mbona wewe uende kinyume? Kwa sababu takdir, kukadiri neno ni khilafu asli, ni kinyume cha asli. Asli ni kutopatikana takdir. Sasa mpaka kupatikane karina ya kuonesha kweli kuna takdir hapa. Alafu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kwa nini achanganye watu katika dini yao? Yani ikiwa akusudia dua angetamka dua, yani akusudie kuchanganya watu tu katika dini yao, ataje tawassul kwa mtu mwenyewe na awe akusudia dua na ajua tawassul haifai, haingii yote, hayaingii akilini mambo kama haya. Kwa hivyo usali raka mbili alafu ulete dua kama hiyo. Hii ni riwaya ya Ibn Abi Khaythama. Kwa hivyo haikuwa ni haswa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote utakapopatwa na haja wafaa kufata ama kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo shubha ya mwisho inayokuja ni maneno yanayosemwa kuwa lau ingekuwa hii ni dawa ya kuondoa upofu, basi kungekuwa hakuna upofu katika umma huu, ama vipofu wote wa masahaba wangekuwa mpoa. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hii ilikuwa ni haswa kwa yule kipofu yule tu alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wala haijulishi kuwa ni kwa kipofu yoyote ama kwa mtu yoyote mwenye haja. Hii ni dawa ya kushangaza kusema ukweli, kwa sababu jambo la kwanza, kujibiwa dua si sharti la kuwa dua imeswihi ama ni dua ni sahihi. Yani ili dua iwe ni sahihi si lazima yani ujibiwe pale pale. Hilo ni jambo la kwanza. Waweza kuomba dua ya sawa na usijibiwe. Jambo la pili, kuna watu watawassal na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, na vile vile dua yao haikubaliwi. Sasa je, tutasema kwa kuwa hawakubaliwa dua yao basi ni batil kutawassal na majina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Ikiwa hawakutakabaliwa dua yao na wametawassal kwa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, sasa ina maana kutawassal na majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake ni batil kwa sababu wao hawakutakabaliwa? Si sawa. Kwa hivyo haikuwa ni haswa kwa yule kipofu yule tu. Hadithi ni am kwa yoyote ambaye kwamba atakuwa na haja Na mahufadhi wanafahamu zaidi, ndio maana wakaipokea katika mlango wa salati alhaja. Hadithi ya nne inayoelezea tawassul ni hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat na Abu Nuaim katika kitabu chake Hilyatul Awliya na Ibn al-Jawzi katika Al-Ilal al-Mutanahiya. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Anas ibn Malik, lamma mata Fatima bint Asad umm Ali, alipofariki Fatima mtoto Asad ambaye ni mamake Ali, Fatima bint Asad mamake Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallama alienda, hadithi ni ndefu, akawa amwambia wewe ni mamangu baada ya mamangu, ulinilisha ukakaa na njaa, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafukua kaburi, alafu akaingia katika lahd, katika ule mfuko wa kaburi akaingia akalala pale anapowekwa maiti. Mtume sallallahu alayhi wasallama akalala pale, akasema Allahu alladhi yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, Mwenyezi Mungu ambaye anafisha na anahuisha na yeye ndio hai ambaye hafi. Ighfir li ummi Fatima, msamehe mamangu Fatima binti Asad, walakinha hujjataha, na umlakinishe hujja yake, wawasi alaiha mudkhalaha, na umpanulie mudkhali yake sehemu anayozikwa, bihaqqi nabiyika wal anbiya'i alladhina min qabli, kwa haki ya mtumi wako na mitumi waliokuwa kabla yako. Angalia, hii ni tawassul wadhih kabisa, bihaqi, alafu tuambiwa kutawassal kwa haki ya mtume au kutawassal kwa haki ya walii ama kutawassal kwa haki ya mtu mwema haifai. Iko wadhih kabisa hapa, mtume atuwekea wazi bihaqi nabiyika, amomba Mwenyezi Mungu kwa haki ya mtume wake, wa haqqul anbiya'i min qabli, na haki ya wale manabii waliokuwa kabla yangu, fa innaka arhamur rahimin, kwani wewe ni mwingi wa kurehemu. Hadithi iko wazi kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua mamake Ali ambaye ni mamake wa kumlea Fatima binti Asad kwa haki yake na haki ya mitume waliokuwa kabla yake. Hii ni tawassul ambayo iko wazi kabisa. Al-Hafidh Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid atuambia rawahu at-Tabarani, hadithi hii imepokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na Al-Mu'jam al-Awsat, asema wa fihi Rawh ibn Salah, na katika sanadi yake kuna Rawh ibn Salah, kuna bwana ambaye anaitwa Rawh ibn Salah, wathiqahu Ibn Hibban wal Hakim. Rawh ibn Salah Imam Hakim amesema ni thiqa, na Ibn Hibban vile vile amesema ni thiqa. Wa fihi dhufun, na kuna udhaifu fulani, yani kuna wale ambao kwamba wamesema yeye ni dhaifu Rawh ibn Salah, lakini Ibn Hibban amesema ni thiqa na Al-Hakim amesema ni thiqa. Wa baqiyatu rijalihi rijalu sahih. Al-Hafidh Al-Haythami amalizia kusema na watu waliobakia, wale wapokezi waliobakia wote ni watu wa sahih. Kwa hivyo kupatikana Rawh ibn Salah katika riwaya kama hii haipunguzi daraja ya hadithi. Mara nyingi wale wanaokataa tawassul tapata wanakimbia huku kutaka kutia ila, wasema katika hadithi kuna Rawh ibn Salah, Rawh ibn Salah fulani anasema ni dhaifu, fulani anasema ni dhaifu. Haya, hao wanasema ni dhaifu, mbona huoni tashih, mbona huoni tawthiq ya Imam Hakim na Ibn Hibbana? Ikiwa wako waliosema dhaifu na kuna wale waliosema ni thika, na ikiwa hata kama ni dhaifu yeye mmoja katika hadithi kidogo ana udhaifu fulani, si hajafika daraja ya thika kwa baadhi ya maulama, haimaanishi kuwa hadithi iko makosani wala ni maudhui ama hadithi yenyewe ni dhaifu, itateremka daraja kidogo, bali ya kuwa sahihi itakuwa sahihi li ghairi ama hasan lidhatihi. Kwa uchache, kwa wale ambao kwamba wamesoma ilmu ya mustalahul hadith wanafahamu zaidi masala hayo. Hadithi ya tano ambayo kwamba inazungumzia tawassul ni hadithi ambayo kwamba inasema hayati khairun lakum wa tuhdithuna wa yuhdathu lakum au tuhaddithuna wa yuhaddathu lakum, maisha yangu ni khairi kwenu nyinyi, mwazua na mwazungumza ama mwauliza mambo ambayo kwamba yatatiza na mwajibiwa. Alafu asema wa wafati khairun lakum, na kufa kwangu, kuondoka kwangu katika maisha ya dunia pia ni khairi kwenu nyinyi, kama vile uhai wangu ni khairi. Turadhu alayya a'malakum, naoneshwa mimi amali zenu. Fama raaitu min khairin, Ninaloliona la khairi, hamidtullaha, humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alayhi, kwa hilo jambo la khairi. Wama raaitu min sharrin, na jambo la shari nikiliona, istaghfartu lakum, huombe msamaha. Hadithi inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hata baada ya kuondoka katika haya maisha ya dunia aweza kutuombea msamaha anapooneshwa zile amali zetu zikawa ni za makosa, atuombea msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitawassal naye baada ya kuondoka yeye katika maisha ya dunia ni sawa, ile amali itakwenda kuoneshwa yeye, alafu atakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bazzar, al-Hafidh Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid atuambia rawahu al-Bazzar, imepokewa na Bazzar, wa rijaluhu rijalu sahih, na watu wake wapokezi wake ni watu wa sahih. Na katika waliosahihisha hadithi hii ni al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Khasa'is, na vile vile al-Imam Al-Qastallani katika wanazuoni waliosherehesha Sahih al-Bukhari, na vile vile Al-Hafidh Zainuddin al-Iraqi na Ismail al-Qadhi, hawa pia wote wamesahihisha hadithi kama hii. Hadithi ya sita inayounga tawassul ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kharaja min baitihi ila salati, atakayetoka kwa nyumba yake kwenda kuswali, fakala, akasema Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alaika. Bihaqqi, angalia lafdhi ya hadithi, ya Allah, na kuomba kwa haki ya wenye kukuomba. Haki ya wenye kukuomba ni gani? Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kwamba ni wajibu kwake isipokuwa kile alichojiwajibishia nafsi yake, na haqu sailina ni alijaba. Haqu sailina ni alijaba, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashachukua ahadi kuwa atakayemuomba ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo haqu sailina ni alijaba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama asema Allahumma inni as'alu, atakayetoka katika nyumba yake kwenda kuswali akasema maneno haya, ya Allah, mimi natawassal kwako, ama mimi nakuomba bihaqi sailina alaika. Angalia, ni tawassul wadhih kabisa, kwa haki ya wenye kukuomba. Wa as'aluka, na vile vile nakuomba bihaqi mamshaya hadha, kwa haki ya mwendo wangu huu kwenda kwangu, yani kuonesha kule kutoka kwako nyumbani kwenda msikitini, ule mwendo ni mwendo mkubwa. Kwa hivyo waweza hata kutawassal nao ule mwendo, bihaqi mamshaya hadha. Hadithi iko wadhih kabisa katika kueleza tawassul. Fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan wa kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika fa as'aluka an tu'idhani minan nari wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema baada ya kusema yote haya, akbala Allahu alayhi biwajhihi wastaghfara lahu 70,000 malak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umtakabalia na husamehewa ama uombewa msamaha na malaika 70,000. Hadithi imepokewa na Ibn Majah katika sunani yake na al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam At-Tabarani katika kitabu chake Ad-Du'a na Ibn Sunni katika kitabu chake Amalul Yawmi wal Layla na Al-Baghawi katika hadithu Ali ibn al-Ja'd na vile vile Al-Baihaqi katika kitabu chake Ad-Da'awat al-Kubra na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake. Hawa ndio waliopokea hadithi hii, na kuna mahufadh ambao kwamba wamesema hadithi hii ni hasan, nao ni Ad-Dumyati katika Al-Matjar ar-Rabih na Abu al-Hasan al-Maqdisi Sheikh la Al-Hafidh Al-Mundhiri mwenye At-Targhib wa Tarhib ameeleza Al-Hafidh Al-Mundhiri katika At-Targhib wa Tarhib kwa Abu al-Hasan Al-Maqdisi amesahihisha hadithi, amesema hadithi hii ni hasan. Na Al-Iraqi Al-Hafidh Zainuddin Al-Iraqi katika kitabu chake Al-Mughni an Hamli al-Asfari fi al-Asfari li takhrij ma fi al-Ahya'i min al-Ahadithi wal-Akhbari, kitabu mashuhuri ambacho ni takhrij ya Ihya Ulumuddin. Al-Hafidh Al-Iraqi amesema hadithi hii ni hasan. Na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Amali al-Adhkar amesema pia hadithi hii ni hasan. Na Al-Hafidh Al-Busiri, wote hawa ni mahufadh waliotoa hukumu ya kusema ni hasan hadithi kama hii. Na Al-Hafidh Al-Busiri katika Misbahu Zujaja pia amesema hadithi hii ni hasan, na Ibn Khuzaima ametaja katika sahihi yake kuonesha kuwa yeye anaitakidi hadithi hii ni sahihi, hadithi ambayo kwamba iko wazi kabisa kueleza tawassul ndani yake. As'aluka bihaqi sailina, bihaqi, kwa haki ya wenye kuomba. Hadithi ya saba ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, zitawafikia watu zama, yakhruju al-jayshu min juyushihim, yakhruju al-jayshu min juyushihim, litatoka jeshi katika majeshi yao. Fayuqalu, wataambiwa ama itasemwa, hal fikum ahadun sahiba Muhammad, hal fikum ahadun sahiba Muhammada, je, yuko mmoja kati yenu ambaye kwamba alikuwa ni sahib wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa ni sahaba ama rafiki wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fatastansiruna bihi fatunsaruna, ili mupate kuomba nusra kwa kutawasal naye na munusuriwe, ama mutanusuriwa mutakapomwomba Mwenyezi Mungu nusra kwa kupitia yeye. Thumma yuqalu, kisha itasemwa, hal fikum man sahiba Muhammada, je, yuko kati yenu nyinyi? Yani hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama atueleza kuwa itafika wakati jeshi litatoka lataka nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likawa litaomba nusra kwa kupitia mtu ambaye kwamba amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa itafika lile jeshi watauliza, je, yuko mtu ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama? Fayuqalu la, wataambiwa hakuna. Faman sahiba ashaba, basi tabiina, wale waliokuwa ni marafiki wa masahaba, fayuqalu la, wataambiwa pia hakuna. Itafika wakati fayuqalu man raa man sahiba ashaba, basi wale waliowaona wale tabiina, yani tabi'u tabiina, falau sami'u, Mtume sallallahu alaihi wasallama amalizia hadithi kwa kusema falau sami'u bihi min wara'i albahri la atauhu, basi lao wangesikia kuwa yuko mmoja katika hao yuko, lakini kuweko kwake yuko mbali sana huko, min wara'i albahri, hii ni kinaya kuonesha umbali, yuko mbali, yuko nyuma ya bahari huko, mpaka uvuke bahari ndio umfikie yeye, hujui upande wa pili urefu wake ni gani wa bahari mpaka kufika upande wa pili wake huko. Asema lau wangesikia basi la atauhu, wangemjia. Jeshi litoke lifunge safari, bahari namna itakavyokuwa kubwa, waende wakafate nani? Sahaba, tabi'i, tabi'i tabi'ina, watake nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawassal na yeye. Naam, hadithi iko wazi kueleza kuwa tawassul inafaa, na hadithi imepokewa na Abu Ya'la kama anavyosema Al-Hafidh Al-Haythami katika Majma' Az-Zawaid, asema rawahu Abu Ya'la min tariqaini, Abu Ya'la ameipokea kwa njia mbili, warijaluhuma, na watu wa zote mbili, watu wa njia zote mbili hizo, rijalu sahih, ni watu wa sahih. Hadithi ya 8, Mtume sallallahu alayhi wasallama atueleza kuwa Sayyiduna Adam alayhi salam alitawassal kwa kupitia jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyopokea Al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihaini, na Al-Ajuri katika kitabu chake Ash-Sharia, na Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa. Ni hadithi ndefu kuonesha kuwa Sayyiduna Adam alayhi salam alitawassal kupitia jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa hadithi hii kuna wale waliosema hata ni maudhui na wengine wamesema ni dhaifu, lakini hadithi inatiliwa nguvu. Kuna shahid ambayo inaitilia nguvu hadithi kama hii. Shahidi yenyewe iko wapi? Shahidi yenyewe imepokewa na Al-Hafidh Abul Hasan ibn Bashran katika kitabu chake, na Ibn al-Jawzi katika Al-Wafa bi Fadail al-Mustafa, na vile vile Sheikh Ibn Taymiyyah ameinukuu shahid kama hii katika fatawa yake mujallad wa pili safha ya 150 kwa kuitolea istidlal ama istishhad. Shahidi yenyewe asemaje?
Falamma gharrahuma ash-shaytanu, alipowaghuri shaitani, yani Adam na Hawa, taba, walitubia, wastashfaa bismi ilaihi, wakaomba shufaa kwa jina langu, wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shufaa kwa jina langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwekea wazi kabisa hapa, tuwekea wazi kwa Sayyidina Adam alitawassal na yeye. Isnadi ya hadithi hii asema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ni qawi, isnadi yake ni isnadi yenye nguvu, na vile vile Sheikh la mashekhe zetu Al-Hafidh Abdullah Al-Ghumari amesema isnadi ya hadithi hii vile vile ni kubwa ama yenye nguvu. Hadithi ya 9 katika tawassul ni hadithi iliyopokewa na Abul Jauza. Abul Jauza asema qahata ahlul madinati qahtan shadida fashakau ila Aisha, watu wa Madina walipatwa na ukame mkali, wakamwendea Aisha kumshtakia radhiallahu anha. Faqalat, Sayyida Aisha akawaambia, undhuru ila qabri nabii sallallahu alayhi wasallama, nendeni kwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, faj'alu minhu kiwan ila samai, mwende mkafungua ile sakafu iliyoko katika kaburi la Mtume kuwe wazi kati ya kaburi na samaa na mbingu. Hatta la yakuna bainahu wa baina samai sakfun, mpaka kusiwe na sakafu kati ya kaburi na mbingu. Qala, asema fafa'alu, anasema ni Abul Jauza, fafa'alu, wakafanya, yani hivyo walivyoambiwa na Saida Aisha. Famutirna, tukateremshiwa mvua. Famutirna mataran hatta nabata al-ushbu au ushbu, mpaka yakamea mimea. Wasamunatil ibilu, wakanona wale ngamia. Hatta tafattakat min ashahmi fasummiya amal fitqi, wakanona sana na kunenepa sana wale ngamia mpaka ukaitwa mwaka wa kunenepa. Hadithi iko wazi pia katika kueleza tawassul tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuondoka katika maisha haya dunia. Imepokewa hadithi hii na Ad-Darimi katika sunani yake na isnadi yake ni hasan, na wengine wamesema ni sahih, na rijaluhu, wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi wa Imam Muslim katika sahihi yake, isipokuwa bwana mmoja peke yake, Amr ibn Malik an-Nakri. Huyu Amr ibn Malik an-Nakri si katika rijal wa Muslim, lakini ni thiqa. Maulama wamesema ni thiqa. Wale wanaopinga tawassul kama kawaida yao hutafuta illa kama hizi, wakaenda wakamshika wakakwambia Amr ibn Malik an-Nakri huyu bana si thika, hakubaliki, kwa hivyo hadithi ni dhaifu. La, Amr ibn Malik an-Nakri ni thiqa na hadithi iko katika daraja ya sahih li ghairihi ama hasan li dhatihi kama walivyosema alulama. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ajiwa na masahaba awaelekeza katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaombe mvua, wakaombe istisqa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, huku akiutawassal na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii iko wazi kabisa kutuonesha kuwa tawassul yafaa tena si wakati wa uhai wa Mtume peke yake, hata baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ya 10 na ndo hadithi ya mwisho tukimalizia ni hadithi ya Malik ad-Dar. Malik ad-Dar alikuwa huyu ni khazin, mweka hazina wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Atuambia Malik ad-Dar, asaba an-nasa qahtun fi zamani Umar, watu walipatwa na ukame wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fajaa rajulun ila qabri an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akaja bwana kwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, ya Rasul Allah istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ya Rasul Allah istasqi li ummatika, waombe mvua ummati wako, fa innahum qad halaku, kwani wao waangamia. Faata ar-rajula fil manami, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjia yule mtu katika usingizi ama katika ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjia yule mtu katika ndoto. Faqila lahu, akaambiwa yule mtu, i'ti Umara faqra'uhu salama wa akhbirhu annakum musqauna, mwendee Umar umtolee salamu, mwambie Mtume anakusalimia na umwambie inshallah hakika mutateremshiwa mvua. Hadithi iko wazi kabisa kwa sahaba anatoka anakwenda katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda kutawassal na yeye na kutaka kuombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii imepokewa na Ibnu Abi Shayba katika musannaf yake na Ibnu Abi Khaythama katika Al-Isaba na Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa na Al-Khalili katika Al-Irshad na Ibnu Abdul Barr katika Al-Isti'ab. Hawa mahufadh ndio waliopokea hadithi hii katika hivyo vitabu tulivyovitaja. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani atuambia katika Fath al-Bari, wakad rawa Saifun fi al-Futuhi, hakika amepokea Saif katika Al-Futuh, anna alladhi raa fi al-manami, kuwa yule ambaye kwamba aliyoota ama aliyomuota Mtume sallallahu alaihi wasallama, anna alladhi raa fi al-manami al-madhkur, kwa yule aliyoona katika hiyo ndoto iliyotajwa, huwa Bilal ibn al-Harith al-Muzani ahadu sahaba, ni Bilal ibn al-Harith al-Muzani, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo masala ya kutafuta illa katika hii hadithi na kutaka kusema yule mtu pale hajatajwa, kwa hivyo ni majhul, hadithi haifai, la, ni makosa. Imepokewa katika riwaya ya Saif katika Al-Futuh kuwa yule bwana alikuwa ni Bilal ibn al-Harith al-Muzani. Kwa hivyo madamu katika riwaya nyingine ametajwa, hadithi iko pale pale katika usahihi wake, na katika waliosahihisha hadithi hii ni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fath al-Bari, na vile vile Al-Hafidh Ibn Kathir ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah katika kitabu chake mashuhuri Al-Bidaya wan-Nihaya. Kwa hivyo shubha ya kusema mtu ni majhul hajulikani ni shubha ya makosa, na dalili sio kwa ndoto aliyoota yule bwana, la, dalili iko katika Sayyiduna Umar kukubali. Maana katika riwaya tuambiwa fabaka Umar, alilia haswa Sayyidina Umar kutoka na ile furaha kupata salamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na kupewa bishara nzuri na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mvua itawateremkia. Sayyidina Umar alilia. Lau ingekuwa ni makosa, sisi tuangalia ikrar ya Sayyidina Umar, lau ingekuwa ni makosa Sayyidina Umar asingefanya ikrar, asingekubali, angemregesha. So yule bwana akamwambia hii ni shirk, kama wanavyoitakidi baadhi ya ikhwa, hii ni shirk, ama niondokee. Angempiga aswa Sayyidina Umar kwa sababu alikuwa hataki mchezo. Ashadduhum fi dini llahi Umar, kama alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad ibn Hanbal, mtu ambaye kwamba ni shadid katika dini ya Mwenyezi Mungu ni Umar. Leo kufanywa shirki akubali, kufanywa shirki mbele yake alafu akubali, na mahafidh wamesahihisha hadithi kama hii. Kwa hivyo ikrar ya Sayyidina Umar ndio ashahid. Lakini la kusikitisha leo tumeona Ibn Baz katika taaliki zake katika Fath al-Bari akwambia kitendo alichokifanya huyu Bilal ibn al-Harith al-Muzani ni wasila ila shirk, ni jambo la kupelekea katika ushirikina. Hili ni jambo la kusikitisha sana na ni hatari, kwa sababu ikiwa tutafikia kuwatia masahaba katika ushirikina, basi tutakuwa tuenda pabaya. Bilal ibn al-Harith al-Muzani afanya jambo la shirki, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab aunga mkono jambo la shirki. Inkuwa masahaba sasa toa wahukumu vitendo vyao badala ya sisi kujifunza kwao. Masahaba sisi tutatakikana tujifunze kwao dini, sio tuwahukumu vitendo vyao. Tunkuwa sisi twajua zaidi, sasa tuwaambia wao walikuwa jambo walolifanya ni shirki, ama ni dharia ila shirki, ama wasila ila shirki, jambo la pelekea katika ushirikina. Lakini kama tulivyosema, huwa hatushangai tukisikia maneno kama haya, kwa sababu wamejifunza kutoka kwa shekhe lao Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika Iktidha'u Sirat al-Mustaqim asema Ibn Umar kule kufata Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sehemu, mpaka sehemu anayoshukia naye atakashukia hapo, sehemu alokidhi haja yake ataka naye akidhi haja hapo, kurusha maji kwake atakapia arushe maji hapo aliporusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah asema mambo haya anayofanya Ibn Umar ni dharia ila shirk. Kwa hivyo akija na hawa wanafunzi wake ama wenye kufata madhhabu yake wakisema hivyo, huwa si la kushangaza, lakini la kusikitisha ni kuwa tunapofikia daraja ya kuwatia masahaba katika ushirikina huwa ni pabaya sana, na tuenda katika hatari kubwa. Hii ndio tawassul katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ziko nyingine nyingi, lakini Hatutaki kurefusha sana, tumetaja hizi ambazo tumezitaja, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufik ya kuzitaja. Halka itakayofuatia itakuwa ni halka ya tatu katika atawassul, nayo ni atawassul inda alulama, tawassul kwa maulama. Maulama wamesema nini kuhusu tawassul? Je, wamesema ni shirki kama wanavyodai ndugu zetu hawa, ama wamesema yafaa? Tutaona zaidi hayo katika hiyo halka inayofuatia. Nitanukuu tu sahihi maneno ya Ibn Abdul Wahhab ambaye wanamfata sana na wanadai ndio shekhe lao mkubwa. Ibn Abdul Wahhab katika Majmu'atul Muallafat Alqism Athalith safha ya 68 asema, walakin yaqulu fi duaihi, lakini aseme katika dua yake, as'aluka binabiyika. Maneno ya Ibn Abdul Wahhab haya, yani mtu atakikana aseme katika dua yake as'aluka binabiyika, na kuomba ewe Mola kupitia ama kutawasal na mtume wako, au bilmursalina min ibadika, ama au bilmursalina, au kwa wale mitume wengine, au biibadika salihin, au kwa waja wako wema. Alafu endelee Ibn Abdul Wahhab kusema au yaksida kabran, ama akusudie kabri maarufan, lenye kujulikana, au ghairahu, ama lengine lolote, yad'u indahu, aombe, yad'u indahu, aombe katika kaburi hilo. Angalia maneno Ibn Abdul Wahhab haya, sijui na yeye tutamuita mushrik pia. Asema ama mtu akusudie kaburi, yani aende katika kaburi linalojulikana la mtu mwema, aombe pale katika lile kaburi, lakini la muhimu, lakin la yad'u illa Allah mukhlishan lahu din, asimuombe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aelekeze dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kutawassal na yule bwana aliyoko pale. Mpaka hapa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atuoneshe haki ilipo tuweze kuifata na tuoneshe batili ilipo tuweze kuiepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.